Tarehe 23 na tarehe 24 mwezi wa 5 mwaka 2024 tutakuwa na kongamano kubwa la uwekezaji baina ya Uganda na Tanzania. Kongamano hili ni matokeo ya diplomasia ya uchumi ya serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na nia yake ya kufungua fursa kwa Watanzania wote ambao wanataka kufanya biashara na kufanya uwekezaji nchini pamoja na nje ya nchi. Uganda ni wadau wetu katika jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini pia ni moja ya nchi ambazo zimewekeza kwa kiwango nchini kwetu. Kwa takwimu zetu za kituo cha uwekezaji kuanzia mwaka 2014 mpaka mwaka 2023 Disemba, Uganda wamewekeza takriban dola milioni 70 hapa nchini kwetu, ni zaidi ya bilioni 140 za Kitanzania, kutoa ajira zaidi ya 1114 kwenye miradi 26. Na kongamano hili linatarajiwa kuwa na washiriki takriban 350. Tunategemea washiriki 150 kutoka Uganda na tunategemea washiriki 200 kutoka Tanzania. Tungependa kutumia fursa hii kuwahimiza Watanzania wote ambao wanatafuta fursa nchini Uganda, wanatafuta wabia nchini Uganda, au ambao wangependa kupata wabia kutoka Uganda wanaoweza kushirikiana nao hapa nchini kwetu kuendeleza miradi yao kupitia taasisi ya sekta binafsi Tanzania Private Sector Foundation kwa ajili ya kujisajili na kuweza kushiriki kongamano hili. Fursa ni pana na tunaangalia sekta kadhaa, sekta ya viwanda, sekta ya kilimo, sekta ya ufugaji, lakini pia tunategemea sekta ya utalii, huduma za kifedha na wale wenzetu ambao wako kwenye madini ikiwemo mafuta na gesi, pia na wenyewe kutakuwa na fursa za ushiriki. Ratiba ya mkutano mzima itahusu vitu vitatu. Moja, kutakuwa na mazungumzo kati ya wafanyabiashara wenyewe kwa wenyewe. Kutakuwa na mazungumzo kati ya wafanyabiashara na serikali za pande zote mbili, ya Tanzania pamoja na Uganda, ili kujua masuala ya kisheria, taratibu, kanuni na miongozo ya kufanya uwekezaji na biashara kati ya nchi zetu mbili. Lakini pia kutakuwa na mazungumzo baina ya taasisi za serikali. Mfano, kituo cha uwekezaji tutakutana na mamlaka ya uwekezaji ya Uganda kwa ajili ya kubadilishana mbinu, mawazo, uzoefu katika kusimamia masuala ya uwekezaji nchini. Kwa hiyo niwaombe, nitumie rai hii kuwaomba Watanzania, fursa za uwekezaji ambazo Mheshimiwa Rais amezifungua ni kwa ajili yako wewe Mtanzania. Unaposikia rai kama hii kwamba kuna kongamano na fursa za uwekezaji kati ya Tanzania na Uganda, basi iwe nafasi ya wewe kuchangamka, kushiriki, kuzijua zile fursa, kupata watu ambao unaweza ukashirikiana nao ili muweze kuanzisha biashara pamoja. Uwekezaji kwetu ni ajira, uwekezaji ni kodi mpya serikalini, uwekezaji ni fursa ya kuzalisha bidhaa ambazo zinachangamsha uchumi, zinatusaidia kuuza bidhaa nje ya nchi na kupunguza uingizwaji wa bidhaa nchini.
The upcoming second Uganda-Tanzania Business Forum, set to take place on 23rd to the 24th of May at the Johari Rotana Hotel in Dar es Salaam. The event will be held under the theme, Enhancing Our Win-Win Bilateral Partnership. This forum holds special significance as it builds upon the success of the inaugural event held in 2019, which laid the groundwork for the enhanced economic cooperation between our two countries.